Mwenyezi Mungu hatingizwi na chochote. Korona imetingiza ulimwengu mzima, lakini haijatingiza Mwenyezi Mungu. Uchumi katika ulimwengu umetingizwa, lakini Mwenyezi Mungu hajatingizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikulete hapa basi nikwambie hivi ninapomaliza, ya kwamba misingi inapotingizwa, ninaomba ya kwamba utakuwa umemfanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako. Maana kuna wengi ambao wataanguka. Kuna imani nyingi ambazo zitaanguka wakati unapoangalia mtu unasema ninajua huyu huwa niachi wakati kubaya. Wakati kubaya najua nikimtumia ka SMS hivi anitumie kitu atanitumia. Unapomtumia na kuambia hata pia mimi nilikuwa natafuta mtu wa alikopesha nipatie ka kitu nijisukume kabla hali irudi. Sasa utaanza kusema oh, huyu siku hizi amejifanya anajifanya hataki kunisaidia, lakini pia yeye amefinywa vile ambavyo umefinywa. It is a wake up call ya kwamba mfanye Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako, maana misingi itatikiswa kama vile tunavyotikiswa sasa hivi. Kenya, tumfanye Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio letu, ya kwamba wakati misingi yetu ya biashara, misingi yetu ya kiuchumi, misingi yetu ya viongozi imetingizwa, basi sisi hatutapoteza imani. Tutakuwa tumemweka Mwenyezi Mungu kama kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mwenyezi Mungu peke yake, nasema ni Mwenyezi Mungu peke yake ambayo misingi yake iko imara. Any other ground is a sinking ground. Na ndio maana sasa hivi tuko katika kipindi cha kila mtu kusema jamani, tumrudie Mungu, tumrudie Mungu. Mataifa hatuna uwezo ila kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Ni shule ambayo Mungu amekuweka na kaniweka na kaweka mataifa, tuweze kujua ya kwamba hakuna pengine popote tunaweza kuwa salama. Wewe unayenisikiza, hakuna mahali utakapokuwa salama isipokuwa kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako na kujificha katika kimbilio hili. Bwana Yesu asifiwe. Misingi imeharibiwa na imetingizwa. Mwenye haki na mkimbilie Mwenyezi Mungu. Pale kwa Mwenyezi Mungu ndipo utaweza kusimama na utakapopata urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya misingi inapotingizwa, mwenye haki atafanya nini?